Salimiana katika jina la Yesu Kristo. Tutasimama basi kwa ajili ya kusoma neno letu. Andiko yetu iko ndani ya kitabu ya Matendo ya Mitume sura ya 8 shairi ya 36. Actes des Apôtres chapitre 8 verset 36.
Matendo ya Mitume sura 8 shairi 36.
Tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Comme ils continuaient leur chemin,
Nao wakiendelea njiani, wakafika pahali pa maji,
ils rencontrèrent de l'eau. Et l'eunuque dit,
naye towashi akasema, tazama maji,
voici de l'eau. Qu'est-ce qui empêche que je ne sois baptisé? Amen.
neno gani ambalo linazuia nisibatizwe? Amina.
Bwana, kama watu tumesoma, lakini kufasiria inaomba Roho Mtakatifu. Hivi tunamwalika aanje pamoja nasi mjina la Yesu Kristo. Amen. Tunaweza kukaa na tunashukuru Mungu tena kuweza kutupatia muda mzuri ya kuya kumsikiliza. Kichwa ya somo yetu yatuibadilisha ni kitu gani inazuia. Amen. Siku tulianza tulikuwa na wazo ya kuonesha kama kuko kitu ya kufanya leo, hapana kuireporte
Kuibeba kesho.
kama hakuna kitu inazuia. Amen. Tulisoma hapa kwa hadisi ya Toashi na Philippe. Nyelifaa babatize Toashi. Alors Toashi akauliza, kitu gani inazuia? Maji iko. Filipe akamwambia kitu inabakia ni imani yako. Amen. Alors leo tutasoma andiko ingine ndani ya Wafilipi wa kwanza sura ya 6. Philippiens chapitre 1er verset 6.
Wafilipi sura ya kwanza shairi ya 6.
Je suis persuadé que celui qui a commencé en vous cette bonne œuvre
Na nina hakika ya kama yule alianza ndani yenu kazi hii
la rendra parfaite pour le jour de Jésus-Christ.
ataikamilisha hata siku ya Yesu Kristo.
Nina uhakika ya kwamba yule aliyeanzisha kazi nzuri hii ndani yako ataifikisha kwa ukamilifu. Kitu yenye tujue pale ni ya kwamba kama Mungu anaanza kazi, Mungu anaifikishaka mwisho. Mungu haiko mtu. Mtu anaweza kuanza kazi na hata imaliza. Kumbuka andiko moja Yesu yuko nauliza, anasema, nani katikati yenu makati anataka jenga nyumba haikalake kwanza aangalie kama iko na uwezo, asije akaanza nyumba na ashindwe kuimaliza, na watu wakuwe napita wanasema si alijitumaka kujenga. Mungu sivyo, akianza kazi ataifikisha kwa ukamilifu. Amen. Sasa kazi ya wokovu yenye tunaingia ndani, tuna uhakika kwamba Mungu ndio aliianza. Amen. Mnakumbuka dimanche tuliinsiste kumwisho makati tulikuwa namaliza kama il faut être sûr que c'est Dieu qui a commencé l'œuvre.
Tulikazia, naomba ukuwe hakika kama ni Mungu ndio alianza kazi.
Amen. Si c'est Dieu qui a commencé l'œuvre,
Kama ni Mungu ndio alianza kazi,
alors qu'est-ce qui empêche ma perfection?
kwa hiyo nini njoo iko nazuia ukamilifu?
Juu yeye akianza, mwisho yake ni ukamilifu.
Kama Yesu anaanza hapa, kama muko sûr que vraiment ni mkono ya Yesu,
Hakika ya kwamba ni mkono wa Yesu.
muyue kama yeye atafikisha kwenye ukamilifu. Amen. Sasa wokovu wetu tuna uhakika ya kwamba yeye ndio alianzisha ile kazi. Sasa kitu gani inazuia tusifikie ukamilifu? C'est vrai yeye ndio alianza.
Ni kweli.
Mbona hatuyafikia ukamilifu? Qu'est-ce qui ne va pas?
Nini njo haiendeki?
Qu'est-ce qui empêche?
Nini njo inazuia
Si wazo yetu njo ile kwenye tutazunguka leo. Tunasoma ndani ya une délivrance totale.
ukombozi mkamilifu?
Prêché le 12-7-59.
Tarehe 12 mwezi wa 7 59, fungu la 92.
Paragraphe 92. Toutes les œuvres de Jésus étaient complètes.
Matendo yote ya Yesu ilikuwa inaenea.
Toutes les œuvres de Jésus étaient complètes.
Kazi zote za Yesu zilikuwa zinaenea.
Tout était complet.
Yote ilikuwa inaenea.
Il délivrait totalement.
Alikuwa anakomboa kikamilifu.
Hakuna kazi ya Yesu yenye alianjaka ikakuwa nusu. Hapana, kazi zake zote zilifikia ukamilifu. Il a totalement délivré les lépreux de la lèpre.
Alikomboa kikamilifu ule mkoma na ukoma.
Alikutana mtu mkoma, kwa vile afanyake kazi nusu, Yesu akamdélivrer na ukoma.
Komboa
Ungemkuta tena sans aucune trace de lèpre.
bila hata nyayo ya ukoma.
Juu ya nini? Mwenye alimutunza hafanyake kazi nusu. Amen. Ungemkuta eske ni yeye? Mbona migulu na vidole ilishakaota? Alikutana na mwanaume mwenye akianja kazi anaikamilisha. Il a totalement délivré la femme à la perte de sang,
Alikomboa kikamilifu yule mwanamke aliyekuwa akipoteza damu na kupoteza damu yake.
de sa perte de sang. Jésus akakutana une autre femme.
Mwanamke mwingine.
Nabii anasema alikuwa amepoteza pesa kwa kutafuta uponyaji. Mais un jour akakutana na mwanaume Yesu na akakausha damu.
Lakini siku moja
Amen. Kwa sababu hafanyake kazi nusu. Amen. Il a totalement délivré le monde du péché
alikomboa kikamilifu ulimwengu na dhambi.
quand il est mort au jour de l'expiation.
Wakati alikufa siku ya kuondolewa kwa dhambi,
Il a totalement délivré tout péché, tout péché.
alikomboa kikamilifu dhambi zote.
Amen. Il a délivré l'église.
Alikomboa kanisa.
Jésus a délivré l'église.
Yesu alikomboa kanisa.
Et l'église, ce n'est pas ce bâtiment.
Na kanisa haiko hii jengo.
L'église, c'est vous.
Kanisa ni weye, ni sisi sote.
C'est nous tous. Il nous a délivrés.
Alitukomboa. Kwa hiyo
Nous n'avons pas besoin d'être des gens
hatuhitaji kuwa watu
qui vivent au-dessous de leurs privilèges.
wenye wanaishi chini ya kibali chao
Kisha Yesu komboa, alitutosha chini, akatutia ndani niveau kwenye tunapaswa kuishi.
kwa kiwango fulani,
Hivi hatuko tena watu wa kuishi chini ya kwenye tunapaswa kuishi. Hatupaswi kuishi tena ndani ya hali ya chini. Kazi Yesu alifanya ilitutosha chini, katuamene quelque part kwenye tunapaswa kuishi.
katuleta mahali fulani.
Hivi hatuko tena watu ambao wanapaswa kuishi chini ya haki yao. Amen. Nous n'avons pas besoin de vivre dans un état de défaite.
Hatuhitaji kuishi muhali ya kushindwa.
Non.
Hapana.
Les chrétiens, c'est un victorieux.
Mkristo ni mshindi.
Alishinda pale kumsalaba. Wakati Bwana yake alishinda, alishindia kanisa. Haiko leo nasimama, leo anaanguka, Il a pris toutes les dominations et les autorités et les a assujettis sous ses pieds.
Alikamata mamlaka yote na utawala na aliitiisha chini ya miguu yake.
Alors, elles n'ont aucun droit légal de régner sur vous.
Kwa hiyo haina tena haki ya kukutawala wewe.
Jésus a pris Satan
Yesu alikamata shetani
et l'a mis sous ses pieds.
akamtia chini ya miguu yake,
Amen. Akakutana na mamlaka yenye ilikuwa na tawala watu, akaitia chini ya miguu yake, na toka siku ile shetani hana tena haki ya kututawala. Tunapaswa kutambua ile que Satan n'est plus fort.
ya kama shetani hana tena nguvu.
Amen. Shetani hana nguvu mbele ya kanisa, kanisa iko na nguvu. Amen. Sasa kanisa ni nani? Amen. Hatupashi kuishi tena chini, watu ya kushindwa. Non, frère. Est-ce que vous savez ce que Jésus a fait?
Hapana ndugu. Je, unajua chenye Yesu alifanya?
Jésus est venu vaincre pour nous.
Yesu alikuja ashinde kwa ajili yetu,
Et réellement, il a vaincu.
na hakika alishinda.
Aujourd'hui, l'Église ne peut plus trembler devant Satan.
Leo kanisa haiwezi tetemeka tena mbele ya shetani.
Et là où Satan se trouve, maintenant là, les démons qui sont en train d'écouter cette déclaration, ils sont en train de dire Amen.
Kwenye shetani anapatikana sasa, mapepo zenye ziko nasikia hii maneno ziko nasema amina.
Kwenye mapepo ziko tunasema ule anasema kweli, kama hapa watu wangejua hata. Amen, amen, amen. Nous sommes des chrétiens remplis du Saint-Esprit.
Sisi ni Wakristo wanaojazwa na Roho Mtakatifu.
Nous n'avons pas à laisser le diable nous imposer sa volonté.
Hatustahili kuacha shetani atufaishe wenyewe anapenda ama kutuitikisha.
Hatuko mwenye shetani anakamata kukichwa anasema ngo passer à gauche, vous allez à gauche, passer à non, non, non.
Enda kushoto, enda kushoto. Hapana, hapana, hapana.
Niliwaambia siku ile kama nous avons quitté le monde
Tumetoka katika ulimwengu.
kwenye tulikuwa natawaliwa na tamaa za mwili, na tamaa ya mwili ni shetani. Tunatoka ndani ya ile ulimwengu, tunaingia ndani ya ulimwengu wa Kristo kwenye yeye njo anatutawala, yeye njo anatuongoza. Hatuko tena watu wenye shetani anatutraîner, anasema venez, venez, asseyez-vous, vous vous asseyez, levez-vous.
Anakokota anasema kuja, kuja, ikala, ikala na ikala, simama.
Non, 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 non.
Hapana,
Ile ilikuwa zamani, ile ilikuwa zamani. Leo Mkristo anaambia shetani no na ni no, na shetani anajua ni kweli, par rapport à ce que son Dieu lui a fait, je ne peux plus.
hapana, na ni hapana. Kulingana na yenyewe Mungu wake alikufanyia, siwezi tena.
Le diable ne peut plus nous imposer sa volonté.
Shetani hawezi tupatia tena wenyewe tufanye.
Christ nous a délivrés.
Kristo tukomboa
Une délivrance totale.
ukombozi mkamilifu.
Ukombozi mukamili, hapana nusu. Je suis persuadé que celui qui a commencé à vous cette bonne œuvre
Mimi na hakikisho ya kwamba ule mwenye alianza ndani ya kazi nzuri ataikamilisha.
la rendra parfaite. Nous avons été délivrés totalement.
Tumekombolewa kikamilifu.
Il nous a délivrés du mal.
Alitukomboa na ubaya, alitukomboa na dhambi,
Il nous a délivrés du péché. Il nous a délivrés des habitudes.
alitukomboa na ile mahali, alitukomboa na ile kusema mbaya,
Il nous a délivrés du commérage. Il nous a délivrés des propos injurieux.
alitukomboa na matusi,
Il nous a délivrés de toutes ces saletés.
alitukomboa ule uchafu wote.
Mungu alitukomboa toka zambi. Amen. Alitukomboa toka zambi.
Évitez les discours vains et profanes,
Mwepuke ile maneno ya mubaya ama yenye haina faida na isiyo ya kidini,
car ceux qui les tiennent
kwa maana
avanceront toujours dans l'impiété
wataendelea kila mara katika kukosa
et leur parole rongera comme de la gangrène.
maneno itawakula.
Msiepushe na maneno ya ovyo na maneno isiyo ya kidini. Mkristo ni Mkristo wa nguvu. Mkristo ni Mkristo. Mtu akwake semblant de chrétien, mtu anakuwaka chrétien.
Kushifanyisha kama Mkristo, mtu anakuwa kama Mkristo.
Inatosha kuishi na mtu 5 minutes, ça c'est un chrétien.
Dakika 3 unasema huyu ni Mkristo.
Mkristo hawezi kuwazia eske alishakaokoka au non, c'est un chrétien, il est délivré totalement.
Hapana, ni Mkristo amegombolewa kikamilifu, amegombolewa toka dhambi,
Il est délivré du péché, il est délivré des mauvaises habitudes,
amekombolewa toka tabia,
des propos injurieux.
maneno ya matusi.
Mkristo baimbwa ndio watoto parcelle, imbwa makaka. Ça vient d'où ça chez une chrétienne?
Inatoka wapi ile kama ni Mkristo?
Maneno ya haya yenye kunatoka ndani ya kinywa ya Kristo. Est-ce que c'est vrai vous avez été délivrés?
Je, ni kweli mlikombolewa?
Il nous a totalement délivrés.
Alitukomboa kikamilifu,
Il nous a mis dans ses saintes mains.
alitutia katika mikono yake mitakatifu,
Une délivrance complète et totale.
ukombozi wa kuisha na mkamilifu.
Il nous a mis dans ses saintes mains.
Alitutia katika mikono yake mitakatifu,
Donc, kama uko natukana imbwa, siwe kama uko natukana nako kwa mikono ya Yesu kabisa. Mikono ya Yesu. We makake we, kwa mikono ya Yesu. Kwa mikono ya Yesu. Nasema il nous a mis dans ses mains.
alitutia katika mikono yake.
Tuko kwa mikono ya Yesu. Uone kichwa yake sawa ya kwa mikono ya Yesu. La vision de Patmos.
Ile ono la Patmo,
4 12 60.
tarehe 4 mwezi wa 12 16, fungu la 267.
Paragraphe 267. Ne plus jamais me tourner vers les choses du monde.
Kutokurudia tena kamwe katika mambo ya dunia.
Je suis délivré.
Mimi nimekombolewa,
Je ne tourne plus mes yeux vers les choses du monde.
sitageuza macho yangu tena kwa mambo ya dunia.
Nimeokolewa, macho yangu ilishakatoka kudunia. Siangali yake tena dunia. Dunia haiko kwangu. Kristo njoo. Je suis mort au monde.
Mimi nimekufa kwa dunia
Et le monde est mort pour moi.
na ulimwengu ama dunia imekufa kwangu.
Ukinitafuta mdunia hautanipata. Na ukitafuta dunia ndani yangu hautaipata. Niko kwa mikono ya Kristo. Hii mahubiri ya kuchokesha watu, sere, akwake, sere. Ça c'est puisque les gens ne sont pas dans les mains de Jésus.
Hili ni kwa sababu watu hawako katika mikono ya Yesu.
Kama watu wangekuwa na Yesu ndani ya Roho, angewafundisha. Nitawaachia Roho Mtakatifu ambaye atawafundisha. Roho Mtakatifu anatufundisha hata na ya kuvala, anatufundisha hata na mafuta ya kupakala, anatufundisha. Mpaka mahubiri bakate tena jasho, watafute tena mashitasho.
Matamshi,
Je suis mort au monde et le monde est mort pour moi.
mimi nimekufa kwa dunia na dunia imekufa kwangu.
Je marche seulement en Christ,
Natembea Kristo pekee, nikiongozwa na Roho Mtakatifu.
conduit par le Saint-Esprit. Je l'aime parce qu'il m'a aimé.
Nampenda kwa sababu alinipenda,
Il fait briller ses bénédictions sur moi.
anawasha baraka zake juu yangu,
Il m'a donné la main d'association dans son royaume.
alinipatia mkono wa kuniunga katika ufalme wake.
Amen. Le monde est mort pour moi.
Ulimwengu umekufa kwa ajili yangu,
Na mimi nimekufa kwa ulimwengu. Mimi natembea tu katika Kristo nikiongozwa na Roho Mtakatifu. Na ametia ndani yangu upendo. Tout ce Et dans son royaume, il m'a donné la main d'association.
Na katika ufalme wake ashanipatia mkono wa ushirika.
Mnaonaka kwa vile tuko na ordonné bahubiri.
Naweka wakfu
Amen. Après exercice ya masiku masiku masiku, siku batamwombea mkono, naonaka bazee wanampa mkono ya ushirika.
kisha mazoezi,
Et Jésus doit faire ça avec nous.
na Yesu anapaswa fanya ile pamoja nasi.
Kisha kukuchunguza masiku anakuangalia na kuangalia, mais certain jour atakupa mkono ya ushirika ndani ya ufalme wake.
Siku moja,
Yeye Yesu anakupa mkono ya ushirika. Mon fils, ma fille, je t'accepte.
mwana wangu, binti wangu, ninakukubali.
Bandugu na badada, maisha ya Ukristiano iko hakika, haiko hadisi. Kuko Wakristo duniani hapa, kama we bado huyafikia, kuna watu wamefikia kitu hiki, wametoka kikamilifu ndani ya ulimwengu. Maneno ya ulimwengu haiwasumbue tena, na pale ndio tunapaswa kufikia. L'Eden de Satan,
Edeni ya Shetani,
paragraphe iko prêché le 9 8 65
tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 1965, 123.
123. J'ai entendu frère Neville qui disait ce matin,
Nisikia ndugu Neville akisema asubuhi ya leo,
peut-être que quelqu'un lui avait demandé
saa zingine mtu alimuuliza,
pourquoi je ne prêchais pas sur le Saint-Esprit.
kwa nini sihubiri juu ya Roho Mtakatifu?
Puis, pourquoi je ne faisais pas ceci.
Kwa nini sikufanya hiki?
Voici ce qu'il a dit.
Chenye chiko ndio hichi.
Le Saint-Esprit, c'est l'action en vous.
Roho Mtakatifu ni tendo ndani yako.
Le Saint-Esprit, wakati anakia kuikala ndani yako, hakuye kulala.
Roho Mtakatifu
Roho Mtakatifu ni tendo ndani yako. C'est une action
ni tendo
en vous.
ndani yako,
Roho Mtakatifu inatendaka. C'est une vie.
ni maisha,
Roho Mtakatifu ni maisha, ni tendo, pas une émotion,
hapana msisimko fulani,
pas un genre de preuve charnelle.
hapana kitu ya kama thibitisho ya kimwili.
Tunajua kweli kama Roho Mtakatifu inaweza kulalamisha mtu. Yeah! C'est vrai le Saint-Esprit.
Ya kweli Roho Mtakatifu, lakini vile inaweza kuwa na msisimuko tu.
Mais aussi inaweza kuwa tunaiko émotion. C'est pourquoi hatubaze Roho Mtakatifu kwa émotion.
Ndio kwa sababu hatujenge Roho Mtakatifu msisimuko.
Kwa vile banafasiria émotion kuidéfinir, banasema émotion iko réaction à partir des sentiments.
Msisimuko kuisema msisimuko ni jibu kutoka nia fulani.
Hisi. Donc vous avez un sentiment.
Una hisi fulani,
Wanasema inaweza kuwa un sentiment de peur,
inaweza kuwa hisi ya oga,
un sentiment d'admiration.
hisi ya kufurahia,
Amen. Un sentiment de colère.
hisia ama ya hasira,
Inaweza kuwa sentiment, masentiment za mingi, hein, de surprise.
ya kushangaa,
Unashtuka. Amen. Alors inakutuma kumanifeste kitu kumwili haukukitayarisha.
kudhihirisha,
Amen. Ikusa kwa vile mtu unaweza furahi, unacheka, n'est-ce pas?
sivyo?
Unacheka. C'est un sentiment, c'est une émotion.
Ni msisimuko
Yenye nakuchekesha. Mais aussi na mtu wa Roho Mtakatifu inaweza mchekesha. Amen. Frère Branham anazungumzia Ben, alikuwa anasikia neno, anapika na ngumi ukuta par le Saint-Esprit, mais aussi par la colère.
kupitia Roho Mtakatifu, lakini vile vile
Hasira vile inaweza acha mtu anapiga boum. C'est pourquoi nous ne basons pas le Saint-Esprit sur les émotions.
ndio kwa sababu hatujenge Roho Mtakatifu juu ya msisimuko.
Mtu anaweza kusikia habari ya kifo, si kaka yangu anakufa. Kweli? Anaanza lia. Hii émotion. Mais le Saint-Esprit inaweza lilisha mtu.
Roho Mtakatifu
Sasa je tusibaser sur les émotions.
jenge juu
Bwanake hamununuliaka Hollandais, sasa anashtuka Hollandais 120, basi ya 150, 300.
120.
Bwanake anacheka. Emotion. Mais na Roho Mtakatifu inaweza chekesha mtu. Mais le Saint-Esprit, yenye émotion haiwezi kufanya, l'émotion ne peut pas vivre.
Lakini Roho Mtakatifu, ile msisimko yako haiwezi kuishi.
Non.
Hapana.
Le Saint-Esprit, c'est une action.
Roho Mtakatifu ni tendo, ni maisha.
C'est une vie. Pas une émotion.
Hapana msisimko, hapana tu thibitisho ya kimwili,
Pas un genre de preuve charnelle. Mais c'est une personne.
lakini ni mtu Yesu Kristo, neno ya Mungu yenye imewekwa ndani ya moyo wako
Jésus-Christ, la parole de Dieu établie dans votre cœur pour vivifier chaque parole qui s'applique à cet âge ici.
kusudi ifanye ndani ya maisha yako.
Roho Mtakatifu ni mtu. Yesu Kristo anaikala ndani yako na anakuwezesha kuishi neno la wakati hii. Neno inaweza kuwa ngumu kuishi kwa sababu huna roho, lakini kama roho anaishi ndani yako utaweza kuishi neno ngumu. Amen. Exact.
Hakika
Observez le Saint-Esprit en action.
angalieni Roho Mtakatifu kitenda,
Pas tellement démonstration, mais en action.
hapana maonyesho, lakini tendo,
Ce qu'il produit conformément à la parole.
kile chenye iko na zaa kulingana na neno.
Hatuseme usikuwe na furahi katika roho. Yenye tunataka ufikie ni maisha, kisha kufurahi, kisha kucheza, kisha kuvunja makiti katika roho. Ishi basi neno, utatuvunjia kiti ya ye tena, na wewe ndio msengenyaji wa kwanza. Et puis mes frères,
Kisha ndugu zangu,
bon, watu wanaongea tofauti. Je crois que mtu mwenyewe haiko safi anaweza kupokea roho, anaweza kutua hapo roho, je le crois, lakini akose mie Mungu hakuniumbaka hivi.
naamini ya kwamba
Nifanye zambi kisha nishuke kwa upako. Mie na mtanivumbula. Na mtanivumbula mkisema tu frère, mtajua tu nasema mahubiri ya mwanaume inakatala leo. Juu upako haiko. Itawezekanaje upako ya roho unapata furaha na ulizini? Frère Branham anaprêche siku moja.
nahubiri siku moja, anahubiri, anahubiri, anahubiri,
Anaprêche, anaprêche, anaprêche. Anasema j'avais prêché durement.
nilihubiri kigumu kabisa,
Anasema j'avais touché presque tous les points.
karibu nukta zote.
Anamaliza anasema marehemu kanisa hamna mtu mmoja kutoka ndani leo. Amen. Batalia wote. Sana fika nje. Sasa mwana msalimia anasema Mungu akubariki mtumishi. Mungu akubariki sana lakini mimi leo sikuguswa. Frère Branham anasema il paraît que j'ai affaire à une sainte.
Saa zingine niko na mtakatifu hapa,
Yuko mtakatifu. Alors akaona frère mwenye unapita msema, unajua ule sema? Asema ndio. Akose yuko Mkristo sana. Mwanaume akamwambia akasema, Branham, kama kuko msengenyaji hapana mkanisa, mu Amerika. L'église est sa condition.
Kanisa na hali yake.
Kama kuna msengenyaji mu Amerika ni yeye. Et puis déjà comme ça, anacheza katika sikatale roho yako, lakini mimi naomba roho yako ikufundishe kuishi.
Kisha watu kama wale
Mnajua kama humu mnaingia mgeni mmoja kufika, macho yake inaendelea tu wale watu wamesimama, anacheza katika roho. Wale ndio manabii ya Mungu. Manabii. Sasa nenda kuta kule nabii ndio yuko kwa matope potopoto na kutukanisha neno. Maintenant, remarquez.
sasa, tambueni
124, oui, les brochures. Maintenant, remarquez.
sasa, Walikuwa uchi na walikuwa hawajue.
et ils ne savaient pas. Est-ce que mnaelewa? Kupitia Roho Mtakatifu, Adamu na Eva walikuwa buchi buchi buchi, lakini hakuna mwenye alikuwa anaona mwingine. Hakuna mwingine mwenye alikuwa anajua ke uko buchi. Kwa nini? Walivikwa na Roho. Uko na roho ya namna gani yenyewe kumbulaka mwanamke ya Goma yenyewe alishafika mwingine ya Butembo? Ah, frère, mwingine na yana mwanamke leo. Adamu alikuwa anaona bali alikuwa mtakatifu. Mtu kuna roho anaweza kupita mwanamke buchi, ça ne fait rien.
Haitamfanya chochote.
Mafikiri yake haiko kule, ile ailleurs. Mu mafikiri yake muko Kristo. Heureux l'homme
Heri mtu
qui médite la parole de Dieu jour et nuit.
anayetafakari neno la Mungu usiku na mchana.
Hata katika usiku, hata katika mchana, ce qui est dans son esprit, c'est la parole.
Kenye kiko roho yake ni neno, ni neno, ni neno.
C'est la parole. C'est la parole. Haiko ya leo bandugu. Haiko ya leo. Telefoni inatumaliza, telefoni itatuua. Telefoni inamaliza kanisa, telefoni
Simu,
ni uchafu na uchafu na uchafu. Uchafu na uchafu na uchafu. Na watu wengi hawana tena upako wa roho kwa sababu ya telefoni. Hawana. Yenye tunaona inatuumba kwa atmosphère.
mazingira,
Amen. Inatuumba kwa upako. Yenye tunasikia inatuumba kwa upako. Leo watu wanaweza kuja kanisani. L'esprit descend sur la chair.
roho inashuka kwenye sakafu,
Inamwanga upako ndani ya kanisa, mais l'atmosphère ne demeure plus sur les chrétiens.
lakini mazingira haidumu.
Juu pale mbele tu anafungula téléphone, ce qu'il voit, l'atmosphère.
Mazingira yanatoweka.
Bon, alors des chrétiens comme ça, kanisa itaendelea je?
Wakristo kama
Dieu déverse l'atmosphère,
Mungu anamwaga mazingira, lakini magharibi ile mazingira inaenda tena.
mais le soir, l'atmosphère est repartie. Anarudia tena mwili. Amen. Mungu anatumika tena na mwanga tena anatumika ana mwili tena. Mungu anamwanga tena tena kesho mwili. L'église ira où?
Kanisa itaenda wapi?
Na vidole ya batu inayo kushitaki pasteur. Kanisa leo haina upako, iko tuuli. Iko tuuli. Mulisikia leo kanisa na mzinifu na mlozi na mwizi naye anaangusha tu pasteur. Ndani ya S'identifier à Christ, je pense kama sina paragraphe 8.
Jitambulishe kwa Kristo. Fungu la 8.
Frère Branham anasema Roho Mtakatifu wakati alishuka, c'était l'esprit de Dieu en entier.
Ilikuwa roho ya Mungu kwa wote.
Alors, wakati ilishuka kubatu ikakabulana, celui-ci a reçu une partie de Dieu
Huyu alipokea sehemu ya Mungu na mwingine sehemu ya Mungu, mwingine sehemu ya Mungu, mwingine sehemu ya Mungu.
et l'autre une partie de Dieu, l'autre une partie de Dieu, l'autre hivi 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 hivi. Anasema makati tunakusanyika, tunakusanya Mungu fazi moya. Huyu mwenye kuna nusu na huyu mwenye kuna nusu na huyu mwenye kuna nusu. Alors l'église est enflammée.
Kanisa inawaka.
Mais combien de gens banakuyaka sawa watu wanakuya mwanga mai kumoto yenye kuko kanisa?
Wangapi?
Combien de gens?
Watu ngapi?
Au lieu d'apporter le feu à l'église,
Mahali ya kuleta moto kwa kanisa,
anakuya njo kumwanga, analeta njo ubaridi mukanisa. Et puis kwenye banaenda ikala, mchungaji ule ana roho.
kisha
Mimi nauliza watu kama mko na kipimo ya roho, simukie kupima kwanza kama sina roho. Simunitie kwa thermomètre.
kipimo.
Simukie kupima kwanza. Hii délivrance.
Ukombozi mkamilifu.
Paragraphe 49.
Fungu la 49.
C'est juste comme vous.
Ni kama tu ninyi.
Si vous êtes chrétien,
Kama ninyi ni Wakristo,
Dieu ne fait pas de demi-chrétiens.
Mungu hafanyake Wakristo nusu.
Dieu fait toujours des chrétiens complets.
Mungu anafanyaka kila mara Wakristo wenyewe wanaenea.
Nina uhakika ya kwamba yule aliyeanzisha kazi ndani yenu ataifikisha wapi? Kuukamilifu. Yeye afanyake Wakristo nusu. Kama Mungu ndio alikugusa, alikuanja, hakika utafikia ukamilifu, hakika utakuwa Mkristo wa kuenea. Dieu ne fait pas de demi-prédicateur.
Mungu hafanyake wahubiri nusu,
Le prédicateur peut l'être à moitié.
lakini mhubiri anaweza kuwa nusu.
Amen. Dieu ne fait pas ses enfants des chrétiens. Dieu fait de ses enfants des chrétiens.
Mungu afanyake watoto
Voilà. Dieu fait de ses enfants des chrétiens.
anafanya wanawake kuwa Wakristo,
Mais des fois, ils sont des demi-chrétiens.
lakini mara wao ni Wakristo nusu.
Mais ce n'est pas dans l'intention de Dieu qu'ils soient ainsi.
Lakini haiko muhaja ya Mungu ya kama wao wakuwe vile.
Haiko nia ya Mungu kusudi watoto wake wawe wa. Nia ya Mungu ni kufanya Mkristo wa kuenea, sœur wa kuenea, frère wa kuenea, Mkristo wa kuenea, mhubiri wa kuenea.
Dada, ndugu,
Haina kuwaka nia ya Mungu kufanya Wakristo nusu. Ce n'est pas dans l'intention de Dieu qu'il soit ainsi.
haiko katika nia ya Mungu kwamba wawe vile.
Ce sont leurs voies qui les ont mélangées avec le plan de Dieu
Ni njia zao zenye wamechanga na mpango wa Mungu kuhusu maisha yao,
concernant leur vie. Et c'est ainsi qu'ils sont.
na vile ndio wiko
Kitu gani naacha wasifikie kuwa Wakristo wa kuenea? Mungu iko na njia yenye alitayarisha kuwa Mkristo. Il a une voie.
njia
Vous devez passer par là na mtafikia ukamilifu.
napashwa pita pale,
Lakini hawa watu wanachanga njia zao mu njia ya Mungu, na inaacha anakuwa. Na njia ya Mungu ni nini? Ni neno. Tunakuja hapa kusudi tusikie neno ambayo ni njia ya Mungu, tuifuate na tukue wakamilifu. Lakini Wakristo mahubiri inatoka na ana raison.
ananja waza
Neno inasema hivi, naye anafanya kulingana na mawazo yake. Wanachanga njia zao na njia za Mungu na inawafanya hivi. Andiko inasema mtu hataishi kwa mkate tu, lakini kwa kila neno linalotoka kinywani mwa Mungu. Mkristo anaishi kwa neno. Maisha ya Mkristo yote ni neno. Lakini neno inasema hivi na anaenda. Masemi ya watu sasa frère, hatuko makondolo, hatuko makondolo nyama frère, tuko makondolo, tuko na akili. Basi Mungu alikuwa pumbavu kusema Mungu makondolo. Mungu alikuwa pumbavu kusema Mungu makondolo. Juu ya nini Mungu alisema Mungu makondolo? Iko juu kondolo inaongozewaka. Na mchungaji wetu ni Kristo mwenye anatumika kupitia watu. Amen. Oh frère, na sisi tuko na akili, frère, na sisi tunasomaka. Sawa, mbona kusoma kwa kuendelesha? Mafundisho iko kanisani hivi. Mu magroupe ya réseaux sociaux ndio watu walikuwa wanapatia mafundisho, masitasio ya kupinga mafundisho ya kanisa.
mtandao, matamshi,
Masitasio ya kupinga mafundisho ya mchungaji mu groupe.
matamshi.
Mu Maliza ma citation mu groupe, frère, au sujet de ça, qui a une citation?
Matamshi ndugu, kuhusu hii mwenyeko na tamshi ni nani?
Ça c'est quel prophète?
Ule ni nabii wa wapi?
Ça c'est quelle parole?
Ile ni neno ya wapi?
La parole dit quoi?
Neno inasema nini?
Dans les moindres choses,
Katika mambo yote,
consultez les groupes de WhatsApp. Dans les moindres choses, consultez votre berger.
mambo madogo madogo, muone mchungaji wako
Na makanisa inaharibika hivi, watu wanakuwa na akili, macitation ya banatosha ba réseaux sociaux yenye baelewe vizuri.
kwenye mtandao
Mungu si mjinga. Mungu si pumbavu. Kama Mungu anatia mtu pale, anajua kama atabafikishaga kwenye anataka bafikishe. Mungu haiko pumbavu. Mungu anajua avant aite mtu, anamjifunza, anaangalia tabia yake, anamtengeneza, anamupa na tout ce qu'il faut kusudi abaongoze.
kabla yote yenyewe inahitajika.
Mes frères, hapa hakuna masomo.
Ndugu zangu,
Oh, je suis licencié. Oh, je suis ça, il faut laisser à la maison.
hapa kuna cheo ile muiache kwao.
D'ailleurs, wakati tunasoma mingi, ainsi dit le prophète, nous nous éloignons de Dieu.
Hivi asema nabii, sisi tunajitenga kwa Mungu.
Sibakataze kusoma, munisikie yenye niko nasema. Je voudrais vous dire qu'il faut respecter l'homme que Dieu a placé devant vous, peu importe son niveau d'étude.
Nipende niwaambie ya kama inafaa kumtii mtu mwenye Mungu alitia mbele zenu, haizuru kiwango chake cha masomo.
Dieu avait fait une erreur ya kuweza kutia Petro un illettré à l'église de Jérusalem.
Je, Mungu alifanyaka kosa? Petro mwenyewe hakusomaka kanisa ya Yerusalemu.
Alifanya makosa. Mes frères, Dieu ne fait pas d'erreur.
Mungu hafanyake kosa.
Dieu ne fait pas d'erreur.
Mungu hafanyake kosa.
Mungu, Dieu ne veut pas qu'il soit des demi-chrétiens
Mungu hapendi wakuwe Wakristo nusu
ou des demi-prédicateurs.
ama wahubiri nusu,
C'est compromettant de tous côtés.
wakikubaliana kwa upande wote
Amen. Ce que Dieu a commencé,
yenye Mungu aliacha.
ataifikisha kwa ukamilifu. Na kama Mungu njo alianza kazi ndani yako, kesho yetu nini?
Swali
Mais maintenant, pourquoi est-ce que je ne parviens pas à la perfection?
sasa, kwa nini sifikie ukamilifu?
Kulingana na hii andiko, Mungu kwanza hana kosa. Juu yeye yenye anaanja anaifikishaka ukamilifu. Kwa sasa mimi sifikie, mimi siendelee. Kwa nini? Kitu gani nazuia? Tukitafuta responsabilité, est-ce que ni kosa ya Mungu?
Tafuta wajibu,
D'abord Mungu tunamtosha, hana kosa. Juu yeye akianza kazi ana prévoir tout ce qu'il faut.
anatayarisha yote inahitajika.
Na Biblia inasema Mungu kuendeni
Katika Edeni
akaparcourir le monde
akazunguka ulimwengu,
toka mwanzo mpaka mwisho, akaona mavita yote yenye itakuwaka, mademo zitakuwaka, anaona yote, anasema il est entré dans son laboratoire, il est entré dans son industrie, akaenda tengeneza silaha yenye atapatia wana wake, na ile silaha itashinda shetani fazi yote wakati wowote, haizuru ndani ya matukio namna gani.
mapepo, akaingia katika chumba chake cha kutengenezaji, akaingia katika kambi yake.
Mungu alishakamaliza, alishakatupa silaha. Mais maintenant, qu'est-ce qui empêche?
Lakini sasa nini njoo iko nazuia?
Si Dieu nous a donné l'arme, si Dieu fait des chrétiens parfaits, pourquoi nous ne sommes pas parfaits?
Kama Mungu ashatupatia silaha, kama Mungu anafanyaka Wakristo kukamilika, kwa nini hatukamilike?
Ndani ya Romains chapitre 8 verset 29
Waroma sura 8 mstari wa 29.
inasema hivi. Romains 8 verset 29.
Waroma 8:29.
Car ce qu'il a connu d'avance,
Kwa maana wale ambao aliwajua tangu zamani,
il Yeye kule yeye peke benye alijuaka zamani, il les a aussi prédestinés à être semblables à l'image de son fils.
Aliwaweka tangu zamani wafananishwe na sura ya mwana wake,
Amen. Zamani wakati Mungu kuna watengeneza kanisa lake, kutengeneza Wakristo wake, aliwatayarisha wafanane Kristo, wawe na maisha ya Kristo, afin que son fils fût le premier-né entre plusieurs frères.
ili mwanawe awe mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi.
30.
13.
Et ceux qu'il a prédestinés,
Na wale ambao aliwaweka tangu zamani
il les a aussi appelés.
akawaita vile vile.
Unaona? Wale wenye Mungu alijuaka zamani akabaita. Sasa ilifika wakati ya yetu sie wenye alijua tutatokea ndani ya kizazi hiki, anaita Noé, venez.
Kuja dada fulani, kuja ndugu, kuja.
Sœur fulani, venez. Frère, venez. Amen. Et ceux qu'il a appelés,
Na wale ambao aliwaita
il les a aussi justifiés.
wahesabia haki vile vile, na wale ambao alihesabia haki akawatukuza vile vile.
Et ceux qu'il a justifiés, il les a aussi glorifiés. Muone kwenye kanisa linafikia. Muone kwenye Wakristo wanapaswa kufikia. Mungu kisha kutujua anatuita. Kila mtu ndani ya kizazi yake. Wakati ya Paul anaita Paul, anaita Pierre, anaita Priscilla, anaita Marie.
Paulo, Petro, Maria.
Amen. Ndani ya kizazi yetu anatuita. Haishie pale. Kisha kutuita anatuhesabia haki. Kisha kutuhesabia haki atatukuza. Mais maintenant,
Lakini sasa
est-ce que kweli Mungu ndio alikuita?
je,
Jibia kwa kweli question.
ile swali,
Est-ce que kweli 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 Mungu ndio alikuita?
je,
Kama roho yako inaitika ndio, hatua ya kufuata ni kuhesabia haki. Nibaambie hapa kuko watu hawahesabiwaka haki. Kweli. Mkuhesabiwa haki mko nini? Mkuhesabiwa haki, Mungu anaita mtu. Mtu anatubu, mtu anabatiziwa, anasamehewa dhambi. Na ile kusamehewa dhambi inaumba ndani yake furaha ya wokovu. Amen. Inaumba ndani yake furaha ya wokovu. Na ile furaha ya wokovu ndio inamfanyaka mtu apende kuishi kwenye kuko Kristo, kwenye kuko neno. Sasa toka kwenye kuko neno, furaha inatoka, inakimbia, analia, anapenda arudie. Sasa il y a des gens ici benye habakuexperimenter même furaha ya wokovu.
kuna watu hapa wenye hawakuzoea
Kama haukusikiaka furaha ya wokovu, hauyahesabiwa haki. Hauyahesabiwa haki. Ndani ya kuhesabiwa haki, mtu anasikia condamnation yenye alikuwa naye kuroho juu ya dhambi ile alishakafanya, ashatubu inapotea.
sikia hukumu.
Anatoka pale na furaha, anaanza kuimba, anaanza kucheza. Alors ule mtu ile furaha wakati anaingiza kama kitu kibaya pa dhambi, alors roho furaha inapotea, na ndio inamtoa kulia na kutubu, anatafuta arudilie furaha yake. Kama On a expérimenté, on a vécu cela.
Kichwa tuliishi ile.
Après 2 semaines, mtu aliamini.
Kisha juma mbili,
Uko wapi frère? Oh, basi unaona shughuli za maisha. Maisha ile. Mulisikia dimanche nasema inafaa ikuwe mkono wa Kristo ndio ilikukokota.
Jumapili,
Kama mkono wa Kristo ndio ilikukokota, utaendelea. Mwache tumalize nisikule muda. Hein? Ceux qui l'ont prédestiné, il les a aussi appelés.
wale ambao waliteua aliwaita vile vile, na wale ambao aliwaita aliwahesabia haki, na wale ambao alihesabia haki akawatukuza vile vile.
Et ceux qui l'a appelé, il les a aussi justifiés. Et ceux qui l'a justifié, il les a aussi glorifiés. Quand nous inclinons nos têtes,
Wakati tuko nainamisha vichwa vyetu, je, kweli kweli
est-ce que réellement ulitiwaka? Est-ce que réellement ulitiwaka? Kama ulitiwaka, kwa nini? Kitu gani inazuia usihesabiwe haki? Kama ulihesabiwa haki, kwa nini hutakaswi? Kama utakaswi, kwa nini hupate roho? Mungu awabariki.
Maneno tunasikia inapashwa mpatia kila mtu kutafakari juu yake mwenyewe, na ndio kipindi tunaingilia sasa. Hatukuja kusikia meeting wala animation, tuko hapa juu ya preparation.
Juu ya matayarisho,
Tunaingia sasa nafasi ya kila mtu kupeleleza roho yake, hapana ya mwenzako. Hauko hapa juu ya kuangalia mwenzako, peleleza yako mwenyewe. Tusimame sababu tunaenda ongea na Mungu. Peleleza roho yako, na kisha kupeleleza, we peke udai kama ni wewe ndio uliniita, ordonne.
amuru
Petro wakati kulikuwa zoruba, kwa kuwa balimuita kiziwi, yeye akasema ni mie Yesu. Yeye akasema kama ni wewe, amuru basi.
ni mie Yesu.
Ile njo kila mtu adai. Kwa hiyo wakati tunaenda kuomba pardon, usipeleleze roho ya mwenzako.
Sasa
Hatuko hapa juu ya